Kwa miaka yote 61, Martha Mason kutokea United States alikuwa akiishi amelala ndani ya mashine hii pichani. Hakuwahi kutolewa humo tangu alipoingizwa humo akiwa na umri wa miaka 11. Aliingizwa mwaka 1948 akiwa na miaka 11 tu na kutolewa baada ya kufariki mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 72. Aliugua ugonjwa wa polio. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kuungana nami katika fakti na habari mbalimbali ambazo kila siku nitakuletea. Na hii ni moja kati ya habari ya kipekee. Endelea kuungana nami katika fakti hii. Na hii ni mashine inayoitwa IronLung, yani mapafu ya chuma. Ni mashine inayomsaidia mtu kupumua, hasa yule aliyepooza mapafu yake. Hasa yule mtu aliyepooza mapafu yake anayomsaidia kupumua na kushindwa kupumua kwa muda mrefu. Atakuwa anapumua kawaida tu, lakini ni kwa msaada wa mashine hii. Unaingia humo ndani ya mashine, unalazwa humo hadi utakapokufa. Ifuatilie story hii, kuna mambo mengi sana utajifunza katika maisha. Aliyelala humo ndani unayemwona anaitwa Martha Mason. Aliyekuwa hapo nje ni mamake mzazi. Martha alizaliwa Mei 31 ya mwaka 1937 huko North Carolina, United States, na alifariki Mei 4 mwaka 2009 kwa mshtuko wa moyo. Martha alianza kuumwa ugonjwa wa polio na baadaye alipooza mapafu yake mwaka 1948 akiwa na umri wa miaka 11 tu. Hakuwa ana uwezo wa kupumua mwenyewe, ikabidi apatiwe msaada wa mashine ya kuweza kupampu mapafu yake. Na tokea mwaka huo 1948 akiwa na miaka 11 tu, maisha yake yote ameyaishi ndani ya mashine hii. Yaani hakuwahi kutolewa humo hata kwa sekunde moja tu hadi anafariki ama hadi anakufa. Aliingizwa katika mashine hiyo mnamo mwaka 1948 na kutolewa baada ya kufa mwaka 2009. Ameishi miaka 61 humo ndani. Mashine hiyo ilipelekwa nyumbani kwao ili iweze kumsaidia katika maisha yake yote atakayokuwa anaugulia ndani ya mashine hiyo. Swali simple. Je, unakumbuka kumshukuru Mungu kwa uhai anayokujalia kila siku? Unalo la kujifunza hapa. Endelea kuungana nami katika fakti hii ya kipekee. Ukiwa humu ndani ya mashine hii unakuwa mzima kabisa, unaweza kufanya kila kitu humo ndani. Ila tu ni vile mashine inapampu mapafu yako ili uweze kupumua. Hauwezi ukapumua mwenyewe mpaka upate msaada wa mashine hii, ndipo unaweza ukapumua na maisha yako yanaweza yakaendelea. Martha alisoma hadi chuo kikuu tangu alipoingizwa katika mashine hii. Alikuwa akifuatwa na walimu hapo hapo nyumbani kwao. Alianza kusoma kuanzia sekondari hadi chuo kikuu akiwa ndani ya mashine hii. Hakuweza kupata nafasi ya kutoka na hakuweza kupona tena mapafu yake. Alipata digrii ya kwanza mwaka 1958 akiwa na umri wa miaka 21 na mwaka 1960 akatunukiwa bachelor ya lugha ya Kiingereza. Muda mwingi Martha akiwa ndani ya mashine hiyo aliutumia kuandika vitabu. Mwaka 2003 aliandika kitabu cha Breath, A Lifetime in Rhythm of a IronLung. Kila kitu kilichoandikwa humu kilikuwa kinahusu maisha yake kwa asilimia 100. Martha ulimpata umauti Jumatatu alfajiri ya Mei 4 mwaka 2009 katika sehemu moja iliyofahamika kama Lattimore walikoweza kuhamia. Martha alikuwa ameishi miaka 61 ndani ya mashine hii kabla ya kifo chake, na huu ni muda mrefu zaidi kuishi humo katika mashine hiyo kuliko mtu yeyote aliyeugua ugonjwa kama huu duniani. Mwingine ni Diane Odell wa United States. Huyu aliugua pia na kuingizwa katika mashine kama hiyo mwaka 1950 akiwa na miaka 3 tu. Alitolewa baada ya kufariki mwaka 2008, na maana huyu aliweza kuishi kwa miaka 58. Lakini Martha aliweza kuvunja rekodi hiyo ya kukaa muda mrefu katika mashine hiyo kwa kuishi kwa miaka 61. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia moja kwa moja kupata fakti na habari mbalimbali ambazo kila siku tunazidi kukuletea kupitia Za Leo TV. Endelea kuungana nasi kila siku, ulike, ucomment na kushare, unipe nguvu kesho na kesho kutwa niendelee kukuletea fakti zingine nzuri kama hizi. Shukrani sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kuungana nami kila siku katika The Fact ya Baki Nayo hiyo ya Za Leo TV.